Chama cha Wananchi CUF kwa kushirikiana na vyama vinavyounda UKAWA vimezindua rasmi kampeni zake visiwani Zanzibar. Uzinduzi huo ambao umefanyika katika uwanja wa Demokrasia maarufu kama Kibanda Maiti umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa UKAWA akiwemo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano Edward Lowassa. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Uzinduzi wa kampeni za CUF katika uwanja huu wa demokrasia maarufu kama Kibanda Maiti ulikuwa kama hivi, ambapo wafuasi wa CUF walioweza kukusanyika hapa kila kona walikuwa katika muonekano wa kipekee, walioweza kujipamba kwa rangi za utambulisho wa CUF ikiwa ni utayari wa kuelekea uchaguzi mkuu. Wakizungumza katika uzinduzi huu wa kampeni, baadhi ya viongozi wa UKAWA akiwemo mgombea wa urais wa Tanzania kupitia chama cha Chadema Edward Lowassa amesema kuwa wana uhakika mkubwa wa kushinda endapo wafuasi wa CUF watakuwa na wajibu mkubwa wa kulinda kura zao. Amesema kulinda kura kwa wagombea wa UKAWA ndiyo silaha ya ushindi wa umoja wa UKAWA katika ngazi zote za urais, ubunge na udiwani, kauli ambayo imeungwa mkono na mshauri wa mgombea urais Zanzibar Mansur Yusuf Himidi.
Uwezo wa kutetea kura zetu tunao. Tunao hatuna? Tunao hatuna? Wangapi watatetea kura?
Na unyenyekevu mkubwa kwenu Wazanzibari, kura Maalim Seif Sharif Hamad.
Naye mgombea wa urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema endapo atakuwa rais wa Zanzibar atahakikisha anatandika misingi ya utawala bora. Hata hivyo, amesema maendeleo ya wananchi wa Zanzibar yanategemea sana kujenga uchumi imara utakaoweza kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuondokana na umasikini, ikiwa ni pamoja na kuunda bandari huru, kutengeneza sera maalumu zitakazoweza kuratibu na kusimamia uchimbaji wa gesi na mafuta kisiwani Zanzibar.
Sawa sawa. Bali kuchukua hatua za kufungua uchumi, za kufungua biashara katika nchi yetu, za kuleta wawekezaji kuja kuwekeza, vijana mpate ajira. Sawa sawa. Vijana mpate nini? Ajira. Hakuna jambo ambalo mimi linaniuma kuliko kuona vijana wanarandaranda tu, hawana la kufanya katika nchi kama hii. Sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa uwezo, tukichukua serikali vijana tutapata ajira. Matumaini yangu nikimaliza muda wangu wa miaka 5 pawe hakuna Mzanzibari hana ajira inshallah kabisa kabisa.
Kampeni za uchaguzi bado zinaendelea kisiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.